Kutoka kwa mwanasiasa mmoja hadi kwa mwingine, na naibu rais William Ruto amepuzilia mbali ajenda ya washindani wake, akielezea matumaini kwamba chama chake cha UDA kina umaarufu mkubwa nchini na kwamba ataibuka mshindi wakati wa uchaguzi wa urais kwenye uchaguzi mkuu unaokaribia. Naibu rais ambaye alipeleka kampeni zake huko kaunti ya Pokot Magharibi aliwataka Wakenya kutokubali kulazimishwa kumkubali kiongozi yote wakati wa uchaguzi.
Nimekuja hapa leo, sawa sawa. Ile serikali tuliunda 2013, serikali ingine tukaunda 2017. Mimi sasa nataka niwaulize, hii serikali ya 2022, watu wa West Pokot mtakuwa pamoja na sisi? Mimi nasimama hapa kuambia kuna watu wachache wameenda wakaketi Nairobi, ati wanajaribu kutupanga, ati wameenda kutafuta candidate kule Nairobi, ati wameenda kwa hoteli, ati kupanga nani atakuwa kiongozi wa Kenya. Mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa West Pokot, kuna watu mlituma kwa hoteli ati waende wapange nani atakuwa kiongozi wa Kenya? Mimi nawaambia mandugu zetu, tafadhali, tafadhali mandugu zetu, hakuna watu ya kudanganya tena. Tunajua mahali tumetoa West Pokot. We will not allow you to take West Pokot again to the periphery of Kenya. West Pokot is at the center of the Republic of Kenya, and that is where it is going to remain.